Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Mwongozo wa Biblia katika chaneli yetu ya SakinaSDAChurch, ikiwa tuko ukingoni kabisa mwa masomo yetu. Ni somo la 10 wiki hii lenye kichwa kinachosema masharti ya pambano.
Ya pambano.
Kabla ya kuendelea mbele zaidi, tupate sala. Mwalimu Henry, tupatie ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya somo hili la leo. Tulijifunza wiki iliyopita pambano la ulimwengu mzima. Leo tunaangazia masharti ya pambano. Tufundishe sawasawa na mapenzi yako pamoja na mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, ni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina. Naam, kipindi ni Mwongozo wa Kujifunza Biblia na somo la 10 lina kichwa kinachosema masharti ya pambano.
Masharti ya pambano.
Lakini hapo tulipotoka somo la 9 lilikuwa na kichwa kinachosema
Mapambano ya ulimwengu mzima.
Masharti pambano la ulimwengu mzima.
pambano la ulimwengu mzima.
Mzima.
Katika juma hili tutajikita zaidi katika kitabu cha Danieli sura ya 10 kuanzia fungu la kwanza hadi la 14, Ufunuo 13:1 hadi 8, Ayubu sura ya kwanza fungu la kwanza hadi la 12, Ayubu 2 fungu la kwanza hadi fungu la 7, Yohana 12:31, Yohana 14:30, Mika 6 fungu la 5 na Marko sura ya 9 na fungu la 29. Ikiwa tunatembea na fungu la kukalila juma hili, tunatoka kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na fungu la 8 inayosema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Ni wa Ibilisi, alitenda tangu mwanzo,
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
azivunje kazi za Ibilisi.
Mwalimu Henry, masharti ya pambano.
Naam. Pambano.
Ili pambano bwana lina masharti. Hebu tuambie ni yapi hayo? Karibu.
Ukirudi tu kwenye muktadha ule wa kawaida, wale wanaoangalia mieleka, kama shazongo mieleka, kuna kaulingo fulani. Sasa ule ulingo ambao kwamba ukipigwa ukitoka nje ya ulingo kuna pointi kadhaa zinapotea. Ndio hivyo walivyowekeana. Nimeongea kama katika mapambano yanayoendelea kuna masharti fulani kwamba ukiyavuka hapo umekiuka masharti. Maana yake tunaporudi katika pambano hili ambalo tuliona kwamba ni pambano la ulimwengu mzima, fungu la kukariri linatupa point out kwamba yani linatuambia pambano likoje, alafu mwisho wa siku linatupa solution hapo hapo kwenye nandi. Kwa mfano, anasema atendea dhambi ni wa Ibilisi.
Ndio.
Kwamba wewe ukitenda dhambi uko kwenye upande wa nani? Wa Ibilisi. Ume select side. Alafu kwa kuwa Ibilisi yeye utenda tangu mwanzo, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Mwana wa Mungu anaapia kwamba yuko upande mwingine sasa, upande wa ngapi? Upande wa pili.
Wa pili
Kwa lengo lipi? La kuzivunja kazi za nani?
za Ibilisi.
Za Ibilisi. Lakini tutakapokuja tukiangalia ndani zaidi kwamba hizi kazi za Ibilisi zinavunjwaje na huyu mwana wa nani? Wa Mungu. Alafu na hizo kazi za Ibilisi na yeye anazuiaje kazi ya huyo nani? Huyo mwana wa Mungu wa kuzivunja kazi za nani? Za Ibilisi. Maana yake ndio pambano lenyewe sasa. Katika hivyo vipengele ndio linatupatia habari ya nini? Ya pambano. Kwa mfano, ukirejea kwenye kitabu cha Wafalme ile sura ya kwanza sura ya 18 fungu la 19 mpaka 40, sitasoma, ni mafungu machache, ni mafungu mengi kiasi, lakini tunaona pale ni Elia na ile pambano la wale manabii wa Baali 450 kwamba wanawekeana condition kwamba nyinyi tuleteni ng'ombe wawili, mtachagua nyinyi kwanza kwa sababu nyinyi ni wengi, alafu nyinyi mtakuwa wa kwanza kutoa dhabihu.
Nini wewe?
Tutamwomba Mungu, mtamkatakata, mtamweka, alafu kila mtu atamwomba Mungu wake, atakayeitikia kwa moto ndo ameshinda. Sasa wao kwenye tani yao waliomba watu wao 450, lakini hawakufanikiwa. Ilivyokuja tani ya Elia, Elia anawaambia leteni mapipa ya maji, msije mkasingizia kwamba huyu wakati anaweka alichomeka kamkaa kwenye kuni alikuwa na kakiberiti au alikuwa na baruti alichomeka pale.
Alikuwa na kaberiti.
Mimineni pipa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, mpaka pakawa na mfereji ikajaa nini? Maji. Alafu Mungu akaitika kwa moto. Hakufagia tu peke yake yule ng'ombe, alifagia mpaka na mawe, mpaka na yale maji yaliokuwa kwenye mfereji akakauka, kudhihirisha kwamba Mungu ameshinda. Maana hiyo tunaona kwamba ilikuwa ni moja ya sharti la kuonesha pambano kwamba nani anayewin. Katika kipengele hiki tutaona katika juma hili Mambo kadha wa kadha yanayoashiria kwamba hili ni sharti la pambano. Asante.
Amina, Mungu akubariki. Mwalimu Machimu, karibu. Hapa ni masharti ya pambano. Ni yapi hapa?
Asante. Masharti ya pambano kwa somo letu la wiki hii yamejaribu kutajwa hapa, yametajwa na amenukuu pia kwenye Ayubu 2 mstari wa kwanza. Nitasoma tu kwa haraka hapa kwamba tena kulikuwapo na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihuzurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihuzurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye mkuu yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake. Ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote yaliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Asante. Sasa hapa yametajwa masharti ya pambano, ambapo unajua sisi tuko kati ya pambano ambalo aidha ni la kunyang'anyana, unyang'anywe upande wa Mungu, Mungu akutwae au akutwae nani? Akutwae Ibilisi. Sasa hakuna kupendeleana kwenye kumtwaa huyu mtu. Anasema sharti la kwanza lazima huyu mtu apewe uhuru wa kuchagua. Yaani anasema kwamba maana apewe uhuru wa kuchagua, awe huru kwenda kulia au wapi? Kushoto. Ndio sharti namba 1. Ndio maana kuna malaika alizuiliwa alipokuwa analeta taarifa kwa Danieli siku 20 na ngapi? 21. Kwa sababu 21 kwa sababu gani? Kwa sababu kuna uhuru wa kuchagua, fair play. Kwa hiyo hapo sharti namba 1. Kuna masharti pia ya kimaagano tutayaona mbele, yapo kwamba yatatajwa mbele kuhusu kadri tutavyoendelea na somo. Ila lakini cha kujua tu kwenye somo hili, ndugu mtazamaji, kuna uhuru. Ndio maana mtu anaweza akasema mbona Mungu hanisaidii, mbona Mungu simuoni, lakini kumbe umechagua upande huu wa shetani. Hivyo tuchague upande sahihi.
Asante sana Mwalimu Machimu. Na kama tulivyotambulisha somo masharti ya pambano ndilo somo ambalo tunatembea nalo juma hili. Kesho Jumapili tutakuwa na kichwa kinachosema malaika akawizwa. Usikose channel ni hii hii, subscribe, share pamoja na wenzako, linki hapo chini. Mungu akubariki sana. Tupate ombi tunapoahirisha somo hili. Tuombe. Yesu, asante kwa sababu unatupenda. Wiki hii tuko na somo nzuri linalosema masharti ya pambano. Tusaidie kwa nguvu ya Roho yako Mtakatifu, tena tuongoze ili tuweze kujifunza vizuri somo hili likawe baraka katika maisha yetu, katika jina lako, amina.
Amina.